Mjadala umesalia katika sura mbili. Kwanza, wewe ni mwana CCM ambaye umekaa kwa muda mrefu sana, enzi na enzi, umeshiriki katika tawala karibu zote, labda pengine ukiacha hii sasa. Utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wakosoaji wenu wameuona kama ulienda mbali sana, kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikishambulia zaidi baada ya kuteleza kwa Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai. Tumesikiliza mpaka kauli kali za kejeli kutoka kwa baadhi ya wana CCM wakimshambulia na kuonekana kwamba alichokifanya amekikosea sana. Unasemaje juu ya ile misingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mmeipigania miaka dahali na dahali? Unadhani inayumba sasa au ni hisia za wana CCM mbalimbali kutoa maoni yao ambayo pengine wakati mwingine anaweza kuwa anavunja hadhi na heshima ya wengine? Upi msimamo na mtazamo wako, hasa maoni yako juu ya wana CCM wanaoweza kujitokeza hadharani na kuanza kushambuliana? Utamaduni wenu kama unapotea hivi, Mheshimiwa Wasira, unasemaje kwenye hili?
Chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ni chama kinachotoa fursa, tena kina katiba inayoanzia shina, inaanzia tawi, inakwenda mpaka kata, inakwenda mpaka wilaya, mkoa na kadhalika. Sasa likitokea jambo kama lililotokea, wanachama wetu kupitia vikao halali, narudia, kupitia vikao halali kwa jambo kama hilo ambalo linagusa viongozi wetu wakuu, wanachama wetu walikuwa wanatoa maoni yao. Wametoa maoni yao kwa mfumo gani? Hiyo inategemea anayetoa maoni. Lakini jambo hili la kwamba vikao vinakutana, vinazungumza jambo ambalo limegusa hisia zao, halina uhusiano hata kidogo na kuvunja misingi ya CCM.
Miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ya uhuru, pamoja na Mheshimiwa Job Ndugai kuomba radhi, lakini hoja yake bado ina mashiko, watu wanaiona kama ina mashiko. 60 years of independence, bado watu wanakopa, na kwamba deni la taifa limefika takribani trilioni 70, na mashaka yake ni kwamba nani anaweza kutusaidia? Hii hoja bado inasalia kwenye midomo yetu na mjadala, na wasiwasi ni kwamba nchi itapigwa mnada hii kama tutaleta masihara. Yapi maoni yako kwenye hili? Achana na kuomba radhi Mheshimiwa Spika, tuachane na kutereza kwake, lakini hoja yake ni kwamba nchi ya umri wa miaka 60 bado inalialia kukopa. Kwa nini tuendelee kukopa? Nchi imefikisha deni trilioni 70 sasa. Unasemaje Mheshimiwa Wasira kwenye hili?
Mimi nawashangaa kweli. Kukopa hakuna uhusiano wote na miaka. Hamna kabisa. Kwamba kuna miaka fulani ukifika ukopi, wala haina msingi hata kidogo. Marekani wanakopa wana miaka 300. Japani sijui walijitawala mwaka gani na wanakopa. Ziko nchi nyingi duniani hapa ambazo zina uhuru wa miaka mingi kuliko sisi na bado zinakopa. La maana hapa katika swala la kukopa ni kujibu swali, kwa nini nchi inakopa? Miaka mingapi imekuwepo? Hiyo sio hoja. Inakopa kwa sababu gani?
Wasira, nakushukuru sana. Nimejaribu kuacha ili utoe hiyo picha kwa sababu umefanya kazi kuanzia awamu ya kwanza kama nilivyokutambulisha awali. Kwa hiyo nitaka hiyo picha ipatikane, lakini yako maswali ya msingi ambayo pamoja na kukopa huku hizo justification ya kwamba tunakopa, na nimeona mara nyingi watu wanaotaka kutetea kukopa wanajaribu kusema na nchi nyingine kwamba Marekani wanakopa na wengine wanakopa na akina fulani wanakopa na akina fulani wanakopa, kama mojawapo ya njia ambazo mwingine anaweza kusema kwa nini sisi tusikope. Tangu tumejaribu kukopa bado tumeendelea kuwa na mahitaji na mahitaji na mahitaji. Sasa mwingine anaweza kuuliza, Hayati Magufuli wakati akiwa madarakani aliaminisha Watanzania kwamba hakuna sababu za msingi za kuendelea kubaki kwa wanyonge na kwamba nchi hii ni tajiri sana.
Akitaja rasilimali zilizopo katika taifa hili na akaenda mbali sana akasema inawezekana kabisa sisi tukawa tunatoa msaada kwa wengine. Nchi nyingine zinapaswa zipokee msaada kutoka kwetu. Akiamini tunaweza kujisimamia, tunaweza kujitegemea, tunaweza kufanya jambo wenyewe kwa sababu ya rasilimali zilizopo. Mheshimiwa Wasira, tunakubaliana kwenye hii kauli kwamba nchi hii ni tajiri sana na inaweza kujisimamia bila kukopa. Na kama haiwezi kujisimamia yenyewe, unadhani tatizo la kukopa linaweza likawa ni la kudumu au linahitaji kukoma? Karibu sana Mheshimiwa Wasira.
Asante sana. Kwanza nataka kukuambia kitu kimoja. Swala la kukopa halina uhusiano na umaskini peke yake au utajiri. Marekani wanakopa. Juzi walikuwa kwenye bunge la Marekani pale wanajadili namna ya kupata trilioni 1 dola kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya Marekani ambayo imechakaa kwa sababu imekuwepo pale kwa miaka mamia. Sasa huwezi ukasema Marekani ni maskini ndio maana inakopa. Hapana. Na kukopa kwa Marekani pengine tofauti na kukopa kwetu sisi, kwa sababu wana uwezo, wanachofanya wao, na kuna kitu kinaitwa sovereign rating ambako inawawezesha wao kuwa na bonds pamoja na treasury bills na kuziuza ndani ya Amerika na nje. Ni habari nilizonazo ni kwamba theluthi moja ya bonds za Marekani zinazotolewa na Federal Reserve na Wizara ya Fedha ya Marekani zinamilikiwa na China. Sasa China si tajiri zaidi kuliko Marekani, lakini ukinunua bonds za Marekani ndio unakopa. Ndio Mchina anakopesha serikali ya Marekani na yenyewe itamlipa pamoja na rate, na interest rate. Kwa hiyo ndio hoja, haina uhusiano na umaskini, haina uhusiano na utajiri, ila kwetu sisi kwa sababu ya mazingira yetu ya kutokuwa na miundombinu, mahitaji yetu ya kukopa ni ya lazima. Na labda nirudi ile kwenye swali la Mheshimiwa Magufuli ambalo alikuwa anasema sisi ni nchi tajiri. Sisi ni tajiri kwa rasilimali, huwezi kukataa hilo. Sisi tuna gesi lakini hatujaitumia. Sisi tuna madini mengi sana, lakini madini yetu yote hayajachimbwa yakatuletea return. Sisi tuna chuma kule Liganga ambayo chuma kile kina deposit ambayo tukianza kuchimba tunaweza tukachimba kwa miaka 100. Sisi tunayo makaa ya mawe. Sisi tuna bahari na maziwa. Tuna ardhi yenye rutuba, lakini yote haijatumika kikamilifu kutufanya tuweze kusema tunapata mapato makubwa kutokana na rasilimali zetu. Na kabla hatujafika huko, lazima tuondoe vikwazo vya kimaendeleo. Na kwamba Mheshimiwa Magufuli aliwaaminisha Watanzania kwamba kila kitu kinawezekana kufanywa, hiyo ilikuwa ni uongozi wa Mheshimiwa Magufuli, na mimi sina sababu yoyote ya kugombana na hisia alizokuwa anazitoa Mheshimiwa Rais. Lakini ukweli ni kwamba hata yeye kwa awamu ya 5 amekopa trilioni 29. Mkapa alikopa 20 kwa miaka 10. Jakaya Kikwete amekopa 23 trilioni kwa miaka 10. Mheshimiwa Magufuli alikopa 29 kwa miaka 5. Na wala huwezi kumlaumu kwa hilo hata kidogo, kwa sababu kukopa si problem. Problem unatumiaje yule mkopo.
Na mipango yote hii unayoizungumza, unajaribu kutoa records ya tangu awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa. Hakuna mashaka wakati wote kulikuwa na maelekezo ya maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu, na kwamba wakati fulani marehemu Mkapa akakiri wazi kwamba kulikuwa na makosa kwenye ubinafsishaji, na anasema tuliingia katika ubinafsishaji tukiwa wakati bado hatujajipanga vizuri. Akiwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye kongamano la Kigoda cha Mwalimu, akakiri wazi kulikuwa na matatizo haya.
Lakini mipango haifiki mwisho wakati mwingine. Kwa mfano, wakati wa Mheshimiwa Jakaya kulikuwa na ile Mtwara Corridor, ndio hiyo gesi kufungua Mtwara kwa ujumla, na baadaye gesi ikachapachapwa kidogo ikafika Dar es Salaam, lakini ikaachwa. Alipokuja Mheshimiwa Magufuli akaja na kitu kingine kabisa, ile gesi ikaacha kidogo kule, ikakaja kitu kingine kabisa, ndo haya ma project makubwa haya, maujenzi ya madaraja, maujenzi ya ununuzi wa ndege, waka standard gauge kama hiyo, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa maana ya umeme, lakini tayari kulikuwa kuna gesi kwenye Mtwara Corridor. Unaweza ukapima kwamba hakuna continuity hile, na linapokuja swala la kukopa, tunakopa juu ya kitu gani? Ndio kinachozungumza, tunakopa kumaliza project au akiingia Mheshimiwa Samia anafanya project zake, anavyomaliza akija Mheshimiwa Wasira ataanza naye Mwanza Corridor, akija Mheshimiwa Diallo ataanza naye na labda na Shinyanga Corridor, na kuja mimi nafanya. Kwa nini hiki kinakosekana continuity ya wakati huo? Tukija katika mifano kama hiyo, tumebishana kwa ujumla sana hapa juu ya bandari ya Bagamoyo, wote tumekubaliana ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, tumebishana sana hapa. Awamu ya tano ilibishana sana kwenye hili, awamu ya sita imekubali. Labda haya Mheshimiwa Wasira ndio yanayochanganya kwamba kwa nini project zetu hazibebwi moja na moja na mwingine na mwingine na mwingine, akija mwingine anachukua hivi, akija mwingine anachukua hivi, akija mwingine anachukua hivi. Katika uzoefu wa kisiasa kwako na uzoefu wa utendaji kama mtendaji ambaye umefanya kazi kwenye serikali, hauoni hili ni tatizo jingine, achilia mbali kukopa, hili ni tatizo jingine? Karibu sana.
Mimi siamini sana mambo hayo ya kusema sijui hiki continuity. Mimi naiona. Kwa mfano, nilikuwa nimekuambia Mkapa alikopa kwa ajili ya kujenga shule za msingi, lakini akaanza vile vile project ya kujenga sekondari. Baadaye akakabidhi kwa Jakaya, na Jakaya akaendeleza ujenzi wa sekondari kwa kata kwa kata, kila kata. Sasa continuity inakosa wapi? Kwa sababu kama mpango wa MEM na ule wa MESI wa sekondari ungeachwa na Jakaya kwa sababu ulikuwa wa Mkapa, leo elimu bure tunayosema nani angekuwa anasoma wapi? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea, huwezi kuyabadilisha. Alafu vile vile tuna kitu kinaitwa Vision 2025 ambayo ndiyo inatuguide. Sasa huwezi ukatumia sababu moja tu. Kwa mfano, ukichukua swala la gesi, ni kweli tulitengeneza mradi wa gesi na bomba kuja Dar es Salaam na likakamilika, lipo na linatumika. Linatumika kwa asilimia ngapi? Pengine ni hoja ambayo inahitaji uchunguzi zaidi. Lakini gesi ya Mtwara haikuwa ya bomba tu. Gesi ya Mtwara ina kitu kinaitwa kiwanda cha LNG cha kuwapatia Watanzania gesi ya kupikia na kuuza nje. Kile kiwanda kilisimamiwa hata wakati wa Magufuli, alipata mpaka ardhi kule Lindi kwa ajili ya kujenga. Na mimi naamini angekuwepo labda LNG, sasa hivi inazungumzwa LNG, lakini alikuwa hapingi. Sasa kama Mungu alimchukua mtu ambaye amechukua nafasi yake anaendelea, kuna continuity. Kile kiwanda cha LNG cha Lindi sasa ndio kinatengenezwa mchakato ili kijengwe, ni sehemu ya Mtwara corridor katika kutumia gesi. Alafu kwa mambo makubwa kama hayo huwezi kuyafanyia judgment kwa mwaka mmoja tu au miaka miwili, hapana. Kwa mimi napata tabu kidogo kubali. Sasa kuhusu Stiegler's Gorge pamoja na SGR, mwaka 2015 tena mimi nilikuwa mwenyekiti wa drafting committee ya Iran. Tuliamini na bado tunaamini kwamba ili tuweze kujenga reli na tufungue biashara na nchi zinazotuzunguka ni lazima tutengeneze reli.
Na nilikwishaeleza hata reli ya kusini kwa Mtwara kwenda Mbamba Bay na huko kwenye machimbo ya chuma. Na hiyo iliandikwa katika ilani ya mwaka 2015. Lakini ilani kwa upande wa umeme haikuwa na miradi specific. Ilani ilisema serikali itazame uwezekano wa kutumia gesi, wa kutumia maji, wa kutumia upepo, kutumia nini, nguvu ya jua na thermo kwa ajili ya kuzalisha umeme, ili tuwe na mix pamoja na makaa ya mawe, tuwe na umeme unaotokana na vyanzo vingi, ukivichanganya unakuwa na uhakika zaidi. Mheshimiwa Magufuli katika kutekeleza ile ilani alichagua twende na umeme wa maji. Ndio maana akaamua kuwekeza katika bwawa la Stiegler's Gorge ambalo alilipa heshima ya kuita Julius Nyerere, kwa sababu yale mawazo ya Stiegler's Gorge yalianzishwa na Mwalimu. Wakati ule Mwalimu anaiona Stiegler's Gorge kama chanzo cha umeme, lakini vile vile kama chanzo cha umwagiliaji maji kwa ajili ya kuzalisha chakula katika bonde la mto Rufiji. Kwa hiyo mimi sioni sana kwamba kuna drift. Kwa mfano ukichukua yale mambo aliyokuwa anatekeleza, ilani ilikuwa inamtuma Rais Magufuli. Baada ya Mungu kumuita, msaidizi wake amekuja na kauli mbiu nasema kazi inaendelea. Na kweli ukichunguza utakuta inaendelea. Wewe unatoka Mwanza na mimi nilikuwa Mwanza, tulishuhudia kuweka jiwe la msingi la reli inayotoka Mwanza kwenda Isaka. Kazi inaendelea. Juzi ameshuhudia mkataba wa kujenga reli kutoka Makutupora Singida kwenda Dodoma. Kazi inaendelea. Ukifika hapo Tabora kwenda Isaka kuna kilomita 160 tu zimebaki ambazo ukizipata mkandarasi utakuwa sasa una uhakika wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.